Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumeweza kupiga hatua ambayo tumeweza kupiga. Wapenzi watazamaji, mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kwa wale ambao ni wageni, karibu niweze kuwapakulia. Unajua William Ruto amekuwa akipewa advice kutoka kwa watu wote, kutoka kwa mataifa yote kuhusiana na jinsi ambavyo anapaswa kuweza kuliongoza taifa yeye kama rais. But inaonekana kwamba anaweka zile advice kando, anafanya kazi kulingana na jinsi ambavyo yeye anaona. Mbona ninazungumza hivyo? Mnamo siku ya Alhamisi jioni, kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na taifa la Amerika, Marekani iliweza kumuonya Rais William Ruto kwa mambo mawili katika mazungumzo ambayo waliweza kufanya na Rais William Ruto usiku wa kuamkia hii leo siku ya Ijumaa. Katika mazungumzo ambayo Antony Blinken ambaye ni Secretary General wa Marekani aliweza kufanya na Rais William Ruto, aliweza kumuonya kwa haya mambo mawili. Unajua President Ruto amekuwa akipewa advice, anajaribu kuonywa haupaswi kuweza kuongoza kwa kifua, lakini inaonekana kwamba anaona kwamba zile advice zote zenye anapewa hazipaswi, yeye ndiye anataka kufanya jinsi ambavyo anataka. Marekani iliweza kumwonya Rais Ruto kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z. Jambo la pili ni kuhusiana na NGOs. I think NGO in full form inamaanisha non-government organization, mashirika ambayo si ya kiserikali. Tukiweza kuyachambua haya maneno mawili kuhusiana na jinsi ambavyo nimesoma zile taarifa ambazo ziliweza kutoka Marekani kuhusiana na mazungumzo ambayo waliweza kufanya na Rais Ruto. Jambo la kwanza ni kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z. Marekani iliweza kumuonya William Ruto kwamba afuate katiba. I'm speaking the truth. Unaweza ukaangalia hata kichwa hapa jinsi ambavyo Citizen TV wameweza kuandika. Marekani iliweza kumuonya kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z. Amerika yake Joe Biden inamwambia kwamba katiba ya Kenya inaruhusu wananchi waweze kuandamana. Hivyo kipindi ambapo vijana wa Gen Z wanaandamana, they are exercising their constitutional right. Mbona waliweza kumuonya hivyo? Wanamwambia kipindi ambapo vijana hao wanaandamana, sio eti kwamba wanataka kulibomoa taifa lao, wanataka kuweza kulijenga taifa lao. Ukiweza kuangalia katika maandamano ambayo yaliweza kuisha ama ambayo bado yanazidi kupangwa ya vijana wa Gen Z, vijana hawa hatukuona wakiwa wanang'ang'ania vyeo kwenye serikali, hatukuona waking'ang'ania kuweza kupewa pesa na serikali. Walikuwa wanataka mambo muhimu, kitu ambacho Marekani imeweza kumwambia kwamba ukiweza kuangalia vizuri, these youths, they meant good for their country, so they did not expect police brutality. They did not at all expect police brutality. Are we in agreement? So Marekani wameweza kukosoa hatua ya serikali kuweza kutumia maafisa wa polisi kuwaua wananchi, kuwaumiza wananchi, kutocha, kuwatesa wananchi only because walikuwa wanatakia taifa lao mema. Just imagine kijana ameweza kujitolea kwa sababu amegundua kwamba katika taifa letu la Kenya tusipozungumza corruption haitaweza kuisha. Kwa hivyo walikuwa wanataka corruption iweze kuisha. I'm very 100% sure if Ruto did not win, if Ruto could have not won the election, akuwe kwenye mrengo wa upinzani na yeye angekuwa analalamika kwamba oh, kuna corruption hapa nchini. So Marekani inamwambia hivi, mambo ambayo Gen Z alikuwa ni raise vitu kama corruption ni mambo ambayo ni ya legit, yanafaa kufanyiwa kazi.
Mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers money. Ni mambo ambayo ni ukweli. Creation of job opportunities, sio kuweza kupewa adhabu kali kutoka kwa maafisa wa polisi only because walikuwa wanalitetea taifa lao. Lakini sasa hata Marekani iweze kumwambia William Ruto kivipi eti kwamba afuate katiba kipindi ambapo anaongoza? I'm not, yani sioni kama William Ruto ataenda kufuata hiyo katiba, ataenda kuongoza kulingana na jinsi ambavyo anaona. Hilo ni jambo la kwanza ambalo waliweza kuzungumza kwenye mazungumzo yao. Kwa hivyo wakaweza kumsihi kwamba aachane kabisa kutumia police brutality. Vijana wako na right ya kuweza kuandamana kutetea taifa lao. Wananchi wa Kenya wako na right na constitution inawalinda waweze kuandamana kutetea taifa lao. Kama sio maandamano, sasa hivi tungekuwa tunalia tax kubwa. Of course sasa hivi tunalia, lakini ile tax ya 2024 2025 ingekuwa imepitishwa kama sio maandamano ambayo yaliweza kutokea. Number 2, katika mazungumzo ya Antony Blinken naye Rais William Ruto waliweza kuzungumzia mambo na NGOs, non-government organization, mashirika ambayo yanajisimamia, mashirika ambayo si ya kiserikali. Kipindi ambapo nazungumza NGOs, hapo automatically tunataka kukuja katika tuhuma ambazo Rais Ruto aliweza kuzitoa siku chache ambazo zimeweza kupita kwamba kuna shirika la NGO kutoka Marekani ambalo lilikuwa linaitwa Ford Foundation, eti kwamba ndilo liliweza kusponsor maandamano katika taifa letu la Kenya. Marekani iliweza kumwambia William Ruto hivi, those NGOs, they play a big role in Kenya. They do not expect a rough environment. Wanapaswa kuweza kupewa muda wa kufanya kazi yao. Automatically kitu ambacho walikuwa wanazungumzia ni Ford Foundation. William Ruto aliweza kusema kwamba Ford Foundation ndio ilikuwa ina sponsor vijana wa Gen Z kwenye maandamano. Baada ya William Ruto kufanya uchunguzi hapa na pale, akapata kwamba Ford Foundation haikukuwa ina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z. Siku hizi hujawahi sikia akizungumzia mambo na Ford Foundation because him, the president himself, is the beneficiary of Ford Foundation, the non-government organization. Wamekuwa wakimsupport, wamekuwa wakisponsor William Ruto kwa masuala ya climate change. Wamekuwa wakisponsor albinism hapa nchini, ambapo Isaac Mwaura, government spokesperson, ni beneficiary. Wamekuwa wakisponsor program za First Lady ambaye ni Rachel Ruto. So kipindi ambapo William Ruto alipoweza kukaa chini akagundua kwamba amekosea, alinyamaza kabisa, hatujawahi sikia akizungumzia maswala ya Ford Foundation. Kwa hivyo Marekani ikaweza kumwambia hivi, the non-government organization NGOs such as Ford Foundation, they do not incite people to protest. They give support where it is needed. So wakaweza kumwambia kwamba apeane nafasi kuelekea kwa mashirika ambayo si ya serikali yafanya kazi. Lakini sote tunajua kwamba William Ruto alikuwa anatafuta kisingizio kwa sababu alikuwa amesema, oh, Uhuru Kenyatta na Wakikuyu ndio wana sponsor maandamano. Haikuweza kufua dafu. Wakasema Gachagua ndiye ana sponsor maandamano, haikuweza kuzaa matunda. Wakakuja wakasema kuna watu ambao hawataki William Ruto mazuri, haikufua dafu. Wakasema Russia, haikufua dafu. Je, uko na uhakika kwa haya mambo ambayo Marekani imeweza kumwambia William Ruto ataweza kuyafuata kweli? William Ruto ataruhusu Wakenya waweze kuandamana? William Ruto atapeana uhuru kuelekea kwa NGOs ziweze kufanya kazi yao vizuri kweli? What is your take, ladies and gentlemen? Let's meet to the next video. Please remember to subscribe. Jina langu ni Mr. Eagle 8.